Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islam, tukiwa katika kumalizia mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kabainisha moja wa ibada kubwa ambazo Waislamu tunatakiwa tuzifanye katika mwisho wa Ramadhani, nayo si nyingine ni ibada ya zakatul fitr. Na hii ibada ya zakatul fitr ni moja katika ibada zenye kuonesha namna gani Uislamu unavyopenda kuwafanyia wepesi kila mmoja katika wanadamu. Ni namna gani Uislamu unalingania katika kuoneana huruma na kupendana na kuhurumiana, kusaidiana. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kabainisha hikma miongoni mwa hikma za kufaradhisha zakatul fitr, kama ilivyokuja katika hadithi kwamba faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba amefaradhisha mjumbe wa Allah rehma na amani zimfikie zakat al-fitr, zaka ya al-fitr, tuhurata lis-saim min al-laghwi war-rafath. Kwanza kabisa ili iwe ni kitu chenye kumtakasa mfungaji kutokana na mambo ya kipuzi na maneno machafu ambayo yalitokea kuyasema katika wakati wa Ramadhani. Kila mmoja anayefunga huenda kuna mambo mengi aliyofanya katika mambo yenye kupunguza au kuchafua funga yake. Kwa hiyo hii zakatul fitr ni sehemu katika jambo lenye kumsafisha mja kutokana na mambo ya mchezo alikuwa akiyafanya mchana wa Ramadhani au maneno yasiokuwa na maana aliyokuwa akiyazungumza katika mchana wa Ramadhani. Lakini hikma ya pili ni watu'matu lilmasakin, ili iwe ni chakula kwa maskini katika mchana wa Eid al-Fitr, katika mchana au katika sikukuu ya watu ambao wamemaliza funga, kila mmoja katika nyumba yake atakuwa akipika vyakula vya aina mbalimbali. Hawa masikini watakuwa hawana chochote katika chakula, kitu cha kuwafurahisha na wao kufurahia sikukuu hii. Ikafaradhisha zakatul fitr ili iwe ni sehemu ya kumuingizia maskini furaha. Kwa hiyo kwa jambo hili, kutokana na hikma hizi, ni wajibu wa kila mmoja katika Uislamu ajitahidi kutoa zakatul fitr ili kwanza aitakase funga yake, lakini vile vile awe ni mwenye kumuingizia furaha maskini, naye aweze kufurahia sikukuu ya kumaliza ibada ya funga, kwa sababu Waislamu wote ni kama kiwiliwili kimoja. Anapenda Muislamu siku zote kuona anamuingizia furaha ndugu yake, anamuondoshea matatizo ndugu yake Muislamu. Kwa hiyo tuikimbilie zakatul fitr ili tupate fadhila zilizopo ndani yake. Akhukum Soud Luheta, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.